Senior Dave TV.
Sasa mbona watu wanakuanga hivi sasa?
Margaret,
Yes.
let me tell you something. Whatever you will talk in this place can be used against you in the court of law. So, talk truth and pure truth. If you have to lie, remember this. Liars should have a very good memory.
Yes.
Baba Kafue, mumekaa naye miaka ngapi kwa ndoa?
25.
25 years. Kuna watoto wangapi na yeye?
Watatu.
Watatu. Ako na bibi wangapi?
Wawili.
Senior.
Yes.
Acha huyu mtu akae hapa aweze kutupatia hapa. Keti hapa.
Thank you.
Keti hapa.
Alikuwa amedhani ameangukia polisi.
Margaret,
Yes.
wewe na hiyo ujinga yako yote, mimi naweza kupenda, naweza raha na wewe?
Sijui.
You thought sasa umepata mwanaume, si ndio?
Eh, kwa mafikiria yangu.
Hebu niambie, have you ever heard of somebody like Rose Muhando Ngemi?
No.
Hujaisikia?
No.
Unasema ukweli ama uongo?
Ukweli.
Ukweli ama uongo?
Nasema ukweli.
You want to cry?
Muliuzia nani ploti ya Baba Kafue?
Mi sijauza plot.
Are you sure?
100%.
Hiyo mshahara ya 10,000 ndio inakulipia hiyo nyumba?
Yes.
Talk.
Yes.
Hiyo nyumba unalipa pesa ngapi?
5000.
Na kwa mwezi unakula pesa ngapi?
10,000.
Mshahara yako ni 10,000, unalipa nyumba 10,000 na matumizi yako ya chakula ni 10,000. What are you telling me?
Niko na mashamba, ninalima, ninajitafutia chakula.
Unaniambia nini?
Si depend on mshahara. Chakula kuna mahali ninatoa. Ninalima, ninapata chakula.
Na hiyo mshahara yako, hiyo mshahara yako ndio inalipa hiyo ndume nimepata kwa nyumba mnakaa na yeye.
Ndume?
Madam, hapa hatuchezi.
Ndume?
Where do you get your income? Where did you get all that money? Kwa sababu nikiangalia hizo vitu ziko kwa hiyo nyumba yako, they are worth more than 150,000 if I'm not wrong. Pesa ulitoa wapi? Because if you look at those belongings, hizo vitu zote they look uniform. That means zilinunuliwa kwa msimu mmoja. I'm not stupid. Hiyo pesa ulitoa wapi?
Pesa nilinunua vitu wakati nilikuwa na mzee.
Talk to me.
Mzee ameenda juzi.
Mzee ameenda wapi?
Sijui ako wapi.
Mzee ni wako, hujui yako wapi.
Sijui.
Alipoenda ulitaka kujua kwenye ameenda?
Nilitafutana na yeye akakataa.
Did you report?
Yes.
Kwa nani?
Nilipoti kwa chief, lakini akapatikana.
Walichukua step gani? Alipatikana wapi?
Alipatikana ako tu huko anaendelea na maisha yake.
Mzee ndiye alienda ama ni wewe ulimwacha?
Mzee nilimwacha.
Kwa hivyo ulitoka kwako kwa boma ukaenda ukakomboa nyumba.
Eh. Sababu pia sa serikali inasema mahali unaona kuna hatari toka.
Mzee alikuwa na hatari gani kwako?
Niliona tunabishana bishana hivyo nikaona hapa kuna hatari, kwanza nimuondokee.
Wacha nikwambie. Kuna mali ya mzee imepotea. Na wewe ndio unajua kwenye hiyo mali imepotelea.
Mimi sijui. Afadhali nikule risasi, sijui.
Wacha kusema kama ni mchezo. Mimi nitakupiga risasi.
Sijui. Mimi sijui, nipige. Na sijui, hiyo ndio ukweli. Sijui. Naongea ukweli.
Senior.
Yes.
Huku na mambo anatuficha. Baba Steve unamjua?
Simjui.
Baba Kafue ako na ploti ngapi?
Nilimwacha zilikuwa 5. Na zilikuwa
5. Zenye zimejengwa ni ngapi?
Tulikuwa tumejenga 2.
Can you see something?
There must be something. Moja ilikuwa wapi?
Mbona nimeshikwa? Mumeniita, mmekuja hapa, sijaambiwa sababu. Mbona nimeshikwa?
Sababu unajua.
Sababu ni gani?
Uliuza ploti ya mzee.
Mzee mgani? Ploti gani? Hebu nielezeni, nimeshikwa juu ya nini?
Do you know Rose?
Simujui. Mi simujui.
Baba Kafue ako na bibi wangapi?
Baba Kafue ako na Wanjiku na Margaret. Wanjiku ndiye mkubwa.
Rose humjui? Rose humjui?
Rose simjui.
You have never heard of the name Rose. Ni Rose mgani unajua?
Sijawahi. Sijui Rose. Najua Wanjiku. Na ndiye bibi mkubwa.
Wachana mambo ya mabibi. Which Rose do you know?
I don't know Rose.
Mwenye anaishi karibu na wewe. Ama mwenye unajua?
Mimi hakuna mtu ninajua anaitwa Rose.
You don't know Muhando?
I don't know.
You don't know Ngemi?
I don't know. Ile kitu imefanya munilete hapa hata sijui ni gani.
Madam, We are not here to play games.
Yes, I know. Lakini sijui nimekosea nini.
Usifanye nipasue kichwa yako.
Maybe wacha nimuonyeshe kutoka kwa videos. Maybe atamtambua.
Madam, acha nikwambie. Don't make us to waste our time here.
Mr. Njagi, wacha ifunguke atuambie kama anamjua.
If we happen to know, unatuzungusha hapa tu sako hapa hivi.
Madam, this is your time. You have to explain the truth.
I'm talking the truth and the whole truth.
Unatuzungusha hivi. Utakipata. Umeisikia Athi River?
Athi River naijua.
Tutakutuma huko. Jaribu kutuficha kitu. Huwezi kuwa unaishi nyumba 5,000, mshahara ni 10,000 na unakula chakula 10,000 na pia kuna watoto na unavalia na unaweka dume kwa nyumba. There must be somewhere that you are getting your money. Wewe kwanza ni mlafi sana kwa pesa. Nimekudanganya na 15,000 na kubali haraka haraka, na kama nilikuwa nakuuzia ukimwi.
Ungepewa bio.
Natumia akili kama mtungi. Tuambie ukweli.
Mi naongea ukweli. Mi sijui.
Naongea ukweli.
Madamu, acha kukausha kichwa, utaumia wewe.
Mi naongea ukweli. Better I die, naongea ukweli. Hiyo naongea ukweli.
Senior, sininyoe huyu. Napanga.
Mtu kama usio wa kunyoa.
Na hujaniambia umenishikia nini? Hujanipa sababu. Mbona unanithreaten? Nimekukosea nini?
Madam,
Acha mdomo mingi wewe.
utake mambo mingi. Can you confirm here? Acha nimweke hapa. Siseme hajui.
Pinduka.
Mpaka uniambie.
Introducing Nexford University's online Master of Science in Entrepreneurship.
Kuharibu ndoa ya wenyewe na uongo. Now my question is, ni wewe uliuza shamba ya baba Kafue?
Unaweza ivuta kidogo. Good.
What about the name we found on that agreement?
Do you know that woman?
I don't know.
Sema maneno yote ukweli, hapana visa vile mnajuana
No.
Acha muangalie.
na Kafui.
Leta ile picha nyingine, senior.
Sijawahi muona.
Eh, hiyo
Hapa ndo alimtaja.
Jua sijasema sijui.
Muhando na nini?
Na wakati mlikuwa na yeye, wakati ya shamba ulijua mliuzaje?
Mimi sikuuza shamba, but I
Easy.
Nataka ukweli, hukuuza shamba, shamba ilienda wapi?
nilipeana documents.
Documents zilikuja hadi kwa mikono yako?
Baba Kafue ndo alileta kwangu.
Akaleta kwako.
Yeah.
Kwa nini akaleta kwako?
Ulienda kwa chief kufanya nini?
Alileta kwangu because it's the safe place.
Oh, senior, can you hear this?
Yes.
Ati kwake ndio the safest place.
The safest.
Na ako na mabibi wawili.
Hivyo ndo walikuambia kwako ndio the safest place.
Yeah.
Ehe.
Akaniletea hizo documents.
Ongea na sauti, uko na sauti bwana.
Sauti kubwa.
Naongea aje hapa kama mtu ambaye ako maternity.
Huyo msichana unamjua?
Ndo akazileta hizo documents.
Msichana simjui.
Do the necessary. Close the nini.
Wacha aseme.
Hakuna kupembeleza hapa.
Ongea madam.
Mwekee pahali anasema huyu ndiye aliendea documents.
Hapo ndo anaelekea kusema.
Wewe ndio uliendea documents za title kwa huyo msichana. Kwa Rose. Si ni kweli?
Tumekuja hapa kupembelezana.
Si ni wewe?
Ufunike hizo mapaja zako hapa.
Anandanganya.
Madamu, nanyeta nini?
Anandanganya. Mi simjui.
Nanyeta nini wewe?
Mi simjui. Ile kitu ninajua ni mi ni mama Wanjiku na Margaret. Sijui mtu mwingine.
Na kuuliza unajua huyu msichana?
Simjui.
Umewahi muona mahali?
Sijawahi muona.
Hata kwa duka, hata kwa barabara.
Hata kwa duka. Sijawahi muona na simjui.
Yes.
Nitafurahia aje mtu anachukua document za mzee?
Sikiza hapo. Sikiza hapo.
Ati alileta document kwako juu ya nini?
Ati akaleta kwake.
Yote iko kwake.
Ati the safest place.
Kwa sababu wewe ndio unajua kuweka vizuri.
Kwake hakuna drawer ya kuweka vitu vizuri.
Eh?
Hakuna drawer kwake. Kwake hakuna drawer. Eh? Chief, can you see this?
Very bad. Hiyo ni mbaya sana.
Eh?
Sasa hata hiyo mzee.
Sina nilikwambia. Hawa watu hata wanaweza kuwa wametumia mambo zingine mbaya sana kunyang'anya huyu mzee mali.
Who is behind this, madam? Who is behind this? Kwa chief mlienda
Wewe, talk. Ongea.
Kwa chief mlienda
Bibi yake.
Bibi yake.
Bibi yake. Yupi?
Wa pili.
Margaret.
Amesema
Yeah.
Bibi wa pili.
Senior.
Wewe ni bibi wa pili?
Mimi ni bibi ya pili.
Wewe ndiye Margaret?
Mimi ndiye Margaret.
What are you telling us?
Tuangalie hapa kama kuna namba yake ya bibi wa pili.
Keti hapa. Sini hata zima hiyo kitu.
Ya Margaret.
Margaret, you have to talk the truth.
Yes.
Kwa chief mlikuwa na bibi wa pili, eh? Wakati mlienda pale kuliendaje?
Wewe ndiye bibi ya pili na wewe ndiye Margaret. Na wewe ndiye Rose anasema uliendea documents kwake.
Margaret.
I think ukieleza ueleze.
How are you connected with this Rose?
There is no way I'm connecting. Hata aitwa anijui na mimi simjui.
Baba Kafue amewahi kuwa mgonjwa mkiwa na yeye?
Baba Kafue amegonjeka baada kuachana.
Baada ya kuachana.
Baada.
After kuachana na akagonjeka. Wewe ukaenda kwa Rose ukamwambia mzee ni mgonjwa akupatie document zisimamie bill.
Si kwenda, mi nilikuwa nataka document hata mi ningawiwe. Mimi nilienda ndio ningawiwe.
Ha. Kwa hivyo wewe ndio ulichukua document kwa Rose.
Sikuchukua, mimi nilikuwa nataka mali ya mzee tungawiwe bibi wawili.
Mi nilitaka hivyo. Nilitaka tungawiwe equally. Hivyo tu.
So ukaendea documents kwa Rose ili mali igawanywe, hata mzee akikufa hutakuwa na shida.
Nasema hivi, nilikuwa nataka tungawiwe mabibi wawili. Sikuwa naenda na vunjo na Wanjiku, first wife.
Wewe na nani? Oh, kwa hivyo ulienda kwa amani kwa Rose.
Nilienda kwa amani kwa Wanjiku, si kwa Rose, kwa Wanjiku na mzee hospitali. Mi si kwenda kwa Rose.
So documents ulikuwa unaenda muende mgawiwe wapi, kwa nani?
Tulikuwa tumeenda hospitali mzee atungawie mali, mabibi wake wawili, Wanjiku na Margaret.
Hiyo time nani alikuwa na documents?
Zilikuwa kwa Wanjiku. Mzee ndiye alikuwa anajua mahali ziko, sababu tulimuelezea wakati alikuja polisi akakataa kusema ziko wapi. Me, I don't know this lady. For sure, I don't know.
Pole pole. Wewe ukaenda kwa mzee na ni after mmeachana na mzee ni mgonjwa, ukaenda kwa mzee na Wanjiku kwao nyumbani.
Jesus.
Tukaenda kwa mzee hospitali wakati alikuwa hospitali.
Akiwa kwa hospitali. Mlienda na nani?
Wanjiku the first wife.
The first wife.
Yes.
Mkaenda na mkachukuana na yeye, mkaambiana mwende kwa mzee ili awaambie kwenye documents ziko,
Yes. Hapana, aongee mambo ya anjiongee mambo ya mali yake.
ajiongee.
Sisi wawili
So mlikuwa mnataka aandike goodwill, aandike will,
tulikuwa tunataka hivyo, angawe equal, isiwe mi shaka yangu ilikuwa isiachwe kwa nini watoto wangu wabaki wakiteseka.
aandike will.
Mi ilikuwa nataka nijue ukweli kama niko hii side ama tuko pamoja. Mi hiyo ndio nilikuwa nimeendea, si kwenda nimwambie ati atungawie ati atakufa. Hapana, nilikuwa nataka nijue ukweli na maisha ya baadaye. So I don't know this lady you are talking about.
So listen, mlienda kwa mzee mkiwa na Wanjiku,
Nilikuwa na first wife.
simamia hapo. Wakati mlienda, mzee aliandika will, aliwaambia kuhusu mali yake, kulienda aje?
Mzee hakuandika, hakuandika, alikataa na akaniambia wakati atapona hiyo mambo atasema vizuri. So mi sikurudi huko sababu nilisikia fununu hata mali hakuna. Sikurudi huko.
Fununu ulisikia na nani
Nilisikia na first wife.
akisema nini?
First wife aliniambia mzee ni kama alipata bibi mwingine. So I don't know.
So wewe hakuna pahali.
Na hiyo yote tulikuwa tunakuuliza, ulikuwa umekataa kutuambia mbeleni, kwa nini unakuja kutuambia sasa?
Gani?
So kuna mengine ambayo umeficha.
Sijaficha. Vile nilisikia huyu iko hivyo, mi niliwacha na nikatafuta kazi, ndio maana umenipata kwangu. Sishughuliki na mambo ingine. That's all.
That's all, man. You want to convince us, right? Okay.
Hiyo ndio ile ukweli najua.
What I think, Mr. Njagi, let's first of all confirm kama huyu ndiye alikuwa ameenda kwa chief. That will be the only option right here.
Senior, huyu tukiachilia,
Yes. Huwezi ukaachilia.
she will tamper with evidence.
Huyu kwanza hata akipelekwa kotini najua anafungwa. Si ulikuwa kotini tena? Juu ya kidnapping ukakidnap bibi yako. Tena upelekwe tena. Wewe hujihurumii. Nacheza na katiba ya Kenya.
These people also have been following you up and down. Na ndio nakwambia utaona.
Nilisikia umeniambia nitarudi kwenye nilikuwa. Ulinipeleka wapi? Hiyo atajibu.
Ulikuwa umepeleka wapi? Acha hiyo kwanza.
Atajibu.
Hiyo ngoja, nikwambia mambo ni mingi. She knows everything.
Uliachana na Solomon?
Si mlimuua?
Kuna mambo.
Kuna maneno anajua. Huyu hata Solomon alimaliza huyu. Nisikie.
Nilikwambia liars should have a very good memory.
Nimesikia pia kuna Bakari. Where's Bakari? Ni mganga wako? Tutajua hiyo yote. Lakini for now we assume everything.
Na nimepata mbogo kwako. Uliona? Nikuonyesha, nikuonyesha.
And what is the problem with that?
Huna shida?
I have no.
Oh.
Sawa. Senior. Tunaweza pata Baba Steve.
Yes, Baba Steve, tunaweza mpata. Wacha nimpigie simu nisikie kama.
Kuja tuambie kama huyu mtu anamjua. Tutashinda hapo mkituzungusha. Hii milioni 5 mnakula. Ndio unakaa umeng'aa ng'aa hivi.
Na nani?
Kamzee huko kanaumia na yule bibi mwingine. Na unaweka dume.
What if hii mateso yote mkuje mpate siko mahali? Mi nitalipwa na nini?
Utapata pia justice. Hakuna mateso umefanyiwa. Mateso bado. Mateso inakuja. Hiyo ni kidogo. Mateso inakuja.
Baba Steve ako mteja.
Samahani, mteja wa nambari hapatikani kwa Sorry,
Alizima simu ama? What do you think?
Good I can see.
Subscriber cannot be reached.
Aza kuwa alienda nyumbani.
Samahani, mteja wa nambari
Unajua Sida niliona ni kama unaamini pia huyo sana.
sasa.
Ni kama unaamini huyo Baba Steve sana.
Simwamini, lakini nimeshangaa kwa nini amezima simu.
Kwa nini azime simu na mlikuwa mmeongea na yeye? Na akakwambia anytime ukimhitaji atakuja.
We will see. Maybe there's some reason. Kwa sababu naona ni saa 2. Naweza kuwa akifika kwake anazimanga simu, we never know. Si ndio?
Kwa nini mtu azime simu, senior?
So it means there's something. But najua tu.
No one to be trusted.
And I can't. Won't trust anyone.
Hapa kuna ujeuri mkubwa sana, senior. So mtu kuongea tu kwa maneno usimsikize tu. Na kitu nikikwambia ujue nasema ukweli. Wacha mtu apigapige tu mdomo, lakini nilikwambia hiyo tutakuja kumaliza.
Samahani.
Sitaki tuumize mtu.
Wanafaa waumizwe hawa.
Lakini ukweli tunataka.
If we won't attack them, they will attack us.
True. Ndio nakwambia mama.
Huyo ataenda station.
Hatuwezi achilia na hatuwezi acha apata kusumbua.
Hata na yeye mpaka kesho tuone kama Baba Steve atapatikana. Madam, nenda ukalale kwa simiti kidogo, si ndio?
Yes. Sawa.
Si ni wewe uliamua hiyo maisha?
Sawa.
Yes.
Fuata mbele huku.
Na mbona una cooperate vizuri hivi?
Chukua vitu zako hapo.
Ni kama unajua kuna kitu unajua wewe. Criminal wise.
Ninaongea ukweli.
Eva, hizi maviatu na zinanuka hapa.
Utajua tu. We can't judge you until proven guilty.
Here there is nothing like judging. These are people who are working for. Hata toroka huyu.